Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa.
Nakumbuka siku ambayo nilipata bahati ya kuingia katika ofisi ya Harmonize, ilikuwa tupo kwenye Good Talent, ilikuwa ni poster pale Mwalimu Nyerere pale. Alikuwa tumeenda pale tumeenda pale kupima vipaji vyetu, je, tunaimba vizuri, kwa sababu walikuwa wanasema ukipita unafanya vizuri. Nikaenda nikaimba, akaniambia bwana hujafanya vizuri. Nikapanga tena mstari, akaniambia hujafanya vizuri. Nikapanga tena, akaniambia bwana hujafanya vizuri. Kwa nikakaa sehemu kama nikakaa kwenye mti mmoja hivi, nikaa nimejinamia hivi. Alafu simu ikaita ya anko wangu mmoja hivi anaitwa Anko Duke. Akaniambia bwana mimi nitakusaidia hela uende ukarekodi studio kwa Harmonize pale, nitakuconnect na producer Bonga. Kwa hiyo yeye ndo chanzo cha mimi kuingia katika ofisi ya Harmonize, na kwa kweli nikafika, akaniconnect na producer Bonga, nikafanya kazi. Wakati nafanya kazi akaja DJ7 akaniambia da, nyimbo yako ni kali sana.
Wakati huo umerekodi ngoma inaitwaje?
Ngoma yenyewe nimerekodi mpaka leo haijatoka. Sijui hata inaitwaje ile ngoma, nishasahau. Sababu ngoma ziko nyingi. Ile ngoma nakumbuka kitu kama Mayoyo, sijui ilikuwa inaitwaje vile. Yeah, kitambo kidogo. Akaniambia bwana nyimbo yako ni kali sana. Akifika Harmonize nitajaribu kumconvince asikilize, tuone kama anaweza kukusaidia. Yeah, alipofika yeye mwenyewe akaniambia kwamba alimsikilizisha, alisikiliza ngoma, akaniambia bwana muite dogo. Nikapigiwa simu ndo kwa mara ya kwanza kabisa nafika katika ofisi ya Harmonize, ilikuwa hivyo.
Kwa mara ya kwanza unaonana sasa Ibraah na Harmonize. Dogo nani ulikuwa unaitwa vile?
Dogo ai.
Dogo I na Harmonize huyo hapa. Feeling zako, hisia zako zilikuwaje kwa mara ya kwanza unakutana na mtu ambaye uliwish one day uje kufanya naye kazi?
Kwa kweli sijui nisemeje, lakini kwa sababu ofisini kwa Harmonize siku ambayo nilikutana na Harmonize nilifika saa 2 asubuhi. Nilifika saa 12 asubuhi.
Ofisi haijafunguliwa.
Ofisi haijafunguliwa. Mlinzi akanitimua pale getini akaniambia bwana hapa hamna, sio kama hata kama umeitwa sio ndo sasa hivi. Nikamwambia sawa, nikaenda nikatuliza kwenye mti. Ilipofika mida kama ya saa 2 hivi producer Bonga akafika, nikaingia pale ofisini, lakini sikuingia studio kabisa, nilikaa reception pale. So nikakaa pale saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8 Harmonize ndo anafika. Na alipofika akanikuta mimi niko reception, afu nilikaa niko mwenyewe tu. Kwa nilishindwa nimsalimie vipi, nimwambie bro shikamoo, nimwambie brother mambo vipi. Nikanyosha tu mikono, nikanyoosha basi, akanipo akapita. Kaenda kuuliza, akamwambia bwana huyo ndo msanii ambaye ulisema tumuite. Na ndo amekuja. Basi akaniita, akanisikiliza, akaniambia imba tukusikie, nikaimba. Kwa kweli nilikuwa natetemeka, akaniambia imba vizuri, kwa sababu ukiharibu siwezi kukusaidia, kwa sababu nitakuwa unaimba vibaya, kumbe huenda kuna kitu. Of course nimeenda nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Yeah, ukiniambia nimeenda kutoa ushamba mimi nitakujibu sawa. Yeah.
Sawa, Ibraah umekaa kimya kwa muda mrefu sana. Hujaachia track yoyote, na wa Tanzania na wapenzi wa Ibraah, mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa Harmonize, wa Ibraah, wa Anjella, wa Country Boy, mashabiki wa Kill, of course, wanatamani pia kumsikia mmoja kati ya mwanafamilia ambaye anatokea King Music, I mean anatokea Konde Gang Music. Ibraah, tutarajie nini sasa hizi siku za mbeleni, kwa sababu umekaa muda mrefu hatujaachia kazi yoyote?
Kinachofuata sasa hivi ni Homecoming na tarehe 27 mwezi wa 11 watu wangu wa Mtwara tukutane pale Nangwanda.
Okay.
Sijaona na imani patachimbika sana, patakuwa patoshi kwa sababu listi ni ndefu. Na imani kabisa wana Mtwara ndo amenikuza kuona naenda kurudisha fadhila nyumbani.
Okay.
Yeah.
Hakuna ngoma yoyote ambayo itaachiwa mpya na nini?
Kama ngoma itaachiwa basi mtaiona. Inaweza ikawa kabla, inaweza ikawa baada ya, lakini ingekuwa kabla ingekuwa ni vizuri zaidi.
Wewe mwenyewe utamani wewe kabla.
Sikilizie management inasemaje.
Ibraah, chochote ambacho unaweza kushow love na mashabiki zako, watu ambao wanakutazama kupitia Mkemia TV sasa hivi.
Kikubwa niseme tu mimi nashukuru sana na nawapenda sana mashabiki zangu, napendaga kuwaita watu wangu wa nguvu kwa sababu naamini bila nyie hakuna mziki wa Ibraah, bila nyinyi hakuna Ibraah, bila nyinyi hakuna chochote kinachomhusu Ibraah. So nawapenda sana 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 sana. Sina cha kuwalipa, nitajitahidi kutengeneza tu mziki mzuri ili mzidi kuenjoy zaidi. So big time.
Na waambie kufananisha utaki.
Yes, bana mtazamaji wa Mkemia TV, ni time nzuri sana ilikuwa mimi na Ibra kupiga story nyingi. Of course ni moja kati ya interview ambayo nimeenjoy kuifanya kwa sababu tumetoka kumsikia Ibra kwenye maisha yake halisi ambako ametokea, lakini pia Ibra ambaye yuko sasa hivi watu wengi wanamfahamu hususan wa Tanzania na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakimpa airtime sana kwa kumsikiliza kutokana tu na kile ambacho anakifanya kizuri. Yani watu wanasema kizuri kinajiuza then kibaya kinajitembeza. So Ibra ni moja kati ya mtu ambaye anafanya muziki mzuri ambao unaweza ukachill, ukausikiliza na ukaelewa nini ambacho kimeimbwa. Kizazi kipya lakini kimeonekana kuwa na nuru na nyota, lakini sio nyota tu, unaweza kuwa na nyota alafu una muonekano. Yeah, Chinga boy and some boy, mtoto mdogo alafu kipaji kikubwa, hela nyingi, mjini anaishi alafu avimbi wala nini. So mimi ni Mziwanda na hii ni Mkemia TV, endelea kusubscribe channel yetu. Big shout sana bwana kwa meneja. Meneja nani?
Sio mipango.
Hey, big shout sana kwa Jose wa Mipango. Bwana, mimi sina la ziada. Mkemia TV hatunaga kazi mbovu. Follow Instagram ni Mkemia TV.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.